Na kama wewe ni kichwa ngumu wanakuacha tu hivyo.
Uhongane. Ulikuwa kichwa ngumu.
Eh, sasa mimi unajua nimefika huko juu ile
Kwani walikukatia? Waliku...
sasa ile maisha yenye nimepata kule nikasema sasa hapa hata siwezi ongea na mtu yoyote. Hapa sasa ni kujinyamazia, hata ukiniongelesha mimi nakuangalia tu juu sasa sielewi.
Okay.
Sasa akili yangu ime
Kulienda aje? First time ndio like uamue uta shut down.
Eh. So wakati first time wakati
Like okay, in remand I've also been arrested nikakaa remand. In remand unapatananga na watu wanaweza kusaidia kukesi.
Oh,
So unaget.
yeah.
But sasa umeniambia juu ya life yenye ulienda ukapata huko na venye ukawaogopa,
Nikapata huko nikawaogopa. Eh, sasa sikutaka kusikiza mtu yoyote.
ni nini ili kufanya ushut down like useme ai, mimi stori za watu sidai, acha tu nisukumane?
Si, si kitu ilifanya nika shut down hiyo kufika, naambiwa mi najua watu wanakatianga madem, lakini sasa nikishangaa mtu ananikatia mimi na mimi ni mwanaume. Imagine mwanaume mwenzako
Alikuwa anakuambia?
ananiambia ati sasa unajua venye umekuja hii life ni noma, hapa tunasaidiana. Sasa ni unisaidie nikusaidie. So wewe unataka pesa na mimi sasa mimi natumianga wanaume, so kama utakubali nikutumie utapata kila kitu, na hata hii kesi yako tutakuchukulia lawyer. Sasa nikashindwa, ai, hii taya ni life gani? Yaani mali nimetoka ni mashida, nimefika jela bado shida tu zinaniandama. Hata nakumbuka hiyo 2015 na ni kijana tu lakini alikuwa amenizidi, alikuwa like ni kama ako na 45 huko years, na sasa wakati hiyo ndio nilikuwa nimeturn 20, hiyo 2015 ndio nimeturn 20 years.
Na ni kijana mwenzako ama ni mzae alikuwa na kai?